Ipo stori ya kushangaza sana ya mabinti ambao walikuwa wanataka utajiri kwa njia yoyote, hivyo wakapelekwa Dubai kufanya biashara ya udada poa, lakini mwishoni kabisa hiki kikawapata, hata wewe utashangaa. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za movie zote punde tu unapoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Huyu binti anaitwa Amy na bidada ndoto yake kubwa ni kuwa mwanamitindo, lakini shida ni kwamba familia ya Amy ni ya kimaskini sana, hata ada kuchukua fomu kwa ajili ya umodo familia hii haiwezi kuafodi. Amy akapata idea kichwani ya kuitafuta hiyo ada. Bidada akaenda kucheza kamari na wahuni, na huku akavua nguo yake ya ndani, kisha akamwambia wahuni endapo wakimshinda basi atavua nguo zote. Hawajomba wanapenda mambo fulani hivi, hivyo akamruhusu Amy kucheza nao kamari. Amy akacheza na leo ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Amy, hivyo bidada akafanikiwa kushinda na kuondoka na kibunda. Amy akaenda kwenye shindano la mitindo, ila huko bidada akafeli, kwani viatu ambavyo alivinunua ni vya kimaskini sana. Hivyo akiwepo jukwani, soli moja ikakatika na Amy akadondoka. Amy akaenda bafuni, huko bidada analia, kwani ndoto yake imefeli. Sasa wakati Amy akiuko bafuni analia, mmoja wa wadhamini wa hili shindano anakuja hapa na kumtuliza Amy. Huyo mjomba anaitwa Dimitro, na Dimitro akamwalika Amy leo jioni wakutane kwenye dina. Amy akakubali, na kweli kabisa jioni ilipofika Amy akakutana na Dimitro. Dimitro akamtambulisha Amy kwa Mariana. Mariana alipomtazama tu Amy akagundua kwa Amy ana njaa mafanikio, hivyo akamwambia asiwe na shaka, yeye atamsaidia na atakuwa na mafanikio kama yake. Hapa tunagundua mama yake na Mariana anaitwa Duroda, na Duroda ndiye ambaye anaandaa haya mashindano, lakini mama huyu anafanya kazi nyingine nje ya mashindano. Mama huyu anawasaidia mabinti kama Amy kwa kutanisha na matajiri wa kiume, hivyo ni shoti anawapiga mnada hawa mabinti. Mariana akamwahidi Amy atamsaidia. Hapa akamwacha business card yake, kisha yeye akaondoka zake. Dimitro akamwambia Amy waende chumbani. Amy akakubali, lakini akiwapo kwenye eleveta mama yake na Amy anakuja na kumchukua Amy. Mariana na mama yake wakaanza kumshawishi mama yake na Amy kwa hapa hakuna kitu kibaya ambacho kinafanyika, haya ni mashindano tu ya umodo, hivyo amwache Amy na yeye ashiriki. Lakini mama yake na Amy hakuelewa kabisa, yeye akamchukua binti yake na kuondoka naye. Na Wamba akiwapo kwenye gari wanaelekea nyumbani, mama yake na Amy akasinzia. Amy akashuka kwenye gari na kurudi tena kule hotelini. Mariana na mama yake wakampokea vizuri sana Amy, kisha bidada akapelekwa kwa Dimitro, na huku Dimitro akajishindia, na kuanzia hapa ndipo maisha ya Amy yalipobadilika. Bidada akizua hii biashara tena mapema kabisa. Doroda na yeye anafurahia namna Amy anavyojituma, na mama huyu huwa anachukua 70% kwa kila binti ambaye anamkutanisha na tajiri. Na baada ya miaka kadhaa kupita, Doroda akawa anafurahishwa sana na vitu ambavyo Amy anavifanya, hivyo akapeleka out huko Monte Carlo. Na baadaye kabisa, wakati akina Amy wakiwa wanakula bata, Amy akaona mabinti wakiwa wanaingia kwenye yachi, na pale msimamizi wao alikuwepo. Amy baada ya kuona vile, bidada akajua moja kwa moja wale mabinti wanafanya biashara kama yao, hivyo bidada akatamani sana na yeye aingie mule, na hata akaidi kabisa kwa atafanya kila namna ili hakikishe anaingia mule. Amy akitaka kitu basi ni lazima akipate. Na jioni ilipofika, Amy akamchukua Mariana na kwenda naye kwenye yachi, na huku wakakutana na yule mjomba ambaye aliwaleta wale mabinti. Huyu mwamba anaitwa Sam. Amy na Mariana wakaanza kucheza kamari na huyu mwamba. Bidada anafanya hivi ili tu achukue attention ya mwamba, na hapa kwenye kucheza kamari Sam akawapuna kibunda chote. Amy yeye hajali hata kidogo, bidada anachokitaka ni attention ya mwamba. Na baadaye wakina Amy waliporudi nyumbani, Doroda akaanza kuwafukia kwani wamepoteza hela zake zote. Okay, sawa. Asubuhi ilipofika, Sam akaja kwa Amy. Mwamba amevutiwa sana na ujasiri wa Amy, hivyo amekuja hapa kumpatia dili. Sam anamwambia Amy hivi karibuni bosi wake wa Kiarabu ataandaa pati, hivyo mjomba anampatia kazi Amy ya kutafuta mabinti 15 na walete kwenye pati.
Amy akalikubali hili dili na bidada akaanza kuandaa timu yake. Hapa akamwajiri hadi waitress. Ila huyo mhudumu wa baa yeye afahamu anaelekea wapi, na hata boyfriend wake akamsindikiza airport. Mjomba hafahamu mchumba wake anaelekea wapi. Amy yeye hajali hata kidogo, na kichwani mwake anajiambia kila mtu ana thamani. Mabinti hawa wakafika kwenye pati na Prince Santino akapokea, huku akiwa na marafiki zake pamoja na ndugu zake. Na hapa yule mhudumu wa baa ndiye akagundua kitu ambacho amekuja kufanya huku. Huyu binti anaitwa Camila. Camila akaanza kumlalamikia Amy, ila Amy akamtuliza. Bidada anamwambia ni kwa nini aishi umaskini wakati anaweza kupata utajiri. Amy akamshawishi sana Camila na Camila akajaa kwenye mfumo. Mabinti hawa wakatoka nje na Prince Santino akamchagua Camila mbele ya hawa mabinti wengine. Mwamba akaenda kuenjoy na Camila, na Camila aliporudi akaanza kuhadithia marafiki zake kwa Prince Santino ni mtu mwema sana. Bidada ameshanogewa na hii biashara. Na baada ya ipati kuisha, Sam akamlipa Amy. Mjomba amevutiwa sana na namna Amy alivyoshughulikia hii sherehe, hivyo mjomba akamwambia Amy hivi karibuni kutoka kuna pati nyingine, lakini mwamba amtake Mariana pamoja na Doroda kwa maana wanamzingua kinyama, hivyo anamtaka Amy aifanye hii shughuli yeye mwenyewe. Amy akakubali, ila bidada akapatiwa sharti, mabinti wote ambao atawaleta basi ziwe sura mpya, mtu yeyote asijirudie. Amy akakubali, na kuanzia hapa Amy akaanza kuhudhuria kwenye matamasha mbalimbali ya fashion ili kuchagua mabinti, huku Amy akakutana na mtu ambaye ameandaa hili shindano. Huyu mjomba anaitwa Bartek, na wawili hao wakapendana kisha wakaanzisha mahusiano. Bartek akamchukua Amy na kumpeleka nyumbani kwao ili akamtambulisha kwa wazazi wake, ila baba yake na Bartek alipomwona Amy tu akajua kwa Amy sio binti mzuri kwa mwanaye, hivyo akamkataa. Lakini Bartek hakumuelewa baba yake. Mjomba tayari ameshazama kwenye penzi la Amy na kuchomoka haiwezekani, hivyo mwamba akakataa kabisa kuwasikiliza wazazi wake. Mchumba Kamilo ni mwandishi wa habari na mwamba ameshaanza kupata mashaka na biashara ambayo mchumba wake anaifanya, hivyo mjomba akamfuata Kamilo na kumsihi achane na biashara, ila Kamilo hakumsikiliza kabisa mchumba wake na hata akamfukuza hapa. Huyo mwamba akaondoka zake, ila mjomba ana huzuni kinyama, kwani amempoteza mtu ambaye anampenda. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Amy akamwambia Mariana pamoja na Doroda kwa kwenye pati ambayo inafuatia hataenda nao. Doroda baada ya kusikia hivi, mama huyu akamaindi kinoma, na hapa ugomvi ukaibuka kati yao. Amy akamchukua Camila na kuondoka naye, na siku ya pati ilipofika, Amy akawa tayari ameshapata mabinti. Camila yeye ndiye ambaye amejirudia, ila bidada amebadilisha wigi ila sijulikane. Hapa Amy akamchukua hadi mhudumu wa ndege, bidada aende kwenye pati. Samu yeye ana furaha kinoma ya kumwona Amy hapa, na mwamba anamwalika Amy wakapati dina kwa pamoja, lakini kila kitu kiliharibika Bartek alipoingia hapa na mjomba akajitambulisha kwa Sam kwa yeye ni mchumba wa Amy. Sam hakupendezwa kabisa na hili, kwani mwamba anampenda Amy. Na baadaye usiku pati kwenye yachi ikaanza, lakini hii pati ilikuwa na matatizo kibao. Tatizo la kwanza, kuna binti ambaye alidanganya umri wake. Binti huyu hajafikisha miaka 18. Tatizo la pili, kuna binti akamfuata Amy na akamwambia anataka kwenda nyumbani kwa maana walimdanganya kazi ambayo anakuja kuifanya, kumbe amekuja huku kuhudumia matajiri na yeye hataki hilo swala. Tatizo la tatu, Sam akamshtukia Camila. Mjomba akaanza kummind Amy kwa maana walishamwambia mtu yeyote asijirudie na Camila amejirudia. Na tatizo la nne, mabinti hawa waliporudi hotelini wakakuta vitu vyao vimeibiwa na kuna mtu ambaye amewaripoti hawa mabinti polisi, kwani biashara inakatazwa hapa. Hivyo Amy na wenzake wakatoroka hapa. Camila yeye analalamika kwa Amy kwa maana amepoteza kila kitu hadi pasipoti yake. Bidada anamwomba Amy ampatie nauli ili arudi nyumbani, lakini Amy akamkataa Camila. Camila akabakia hapa huku akiwa na huzuni kubwa sana. Bidada hana namna hapa, akampiga simu Doroda na kumwomba msaada. Doroda akamuunganisha Camila na mteja mwingine, lakini huyu mteja ni mkatili kinyama na shamba Camila alipatiwa akashindwa kuihendo. Hivyo bidada akatoka hapa huku akiwa na huzuni kinoma. Siku ya pili kwenye yachi, Amy akagundua kuna binti ambaye ano karibu na hawa matajiri, hivyo akamwonya asifanye hivyo. Na baadaye wakati Amy akiyupo na Sam, kuna mjomba akawa amempakata na huyo mwamba anamuuliza Amy ana thamani kiasi gani. Amy akamwambia huyu mwamba hata awe na hela kiasi gani hawezi kumafford. Huyu mjomba akakasirika na kaanza kumzingua Amy.
Sam akampatia chupa Amy na Amy akamchapa nayo mwamba. Huyo mjomba akamaindi kinoma, lakini good luck kwa Amy. Prince akashuka na mjomba akaanza kumlaumu mdogo wake kwa vitu ambavyo anavifanya hapa. Sam na Amy wakaenda chumbani huku wanapiano roda. Kamila yeye yuko mtaani, bidada anampigia simu Amy ili amsaidie, lakini Amy hapokei simu za Kamila kwa maana yuko bize na Sam. Sasa baadaye show ilipoisha, Amy ako na pochi ya Kamila ndani ya kichumba cha Sam, hivyo bidada akajua moja kwa moja ni Sam ambaye alioibia kule hotelini. Na pati ilipoisha, Bartek akaja hapa na kumchukua Amy mbele ya Sam. Ili swala likamuuma sana Sam. Bartek akampeleka sehemu Amy na huku mjomba akamvalisha pete Amy. Sasa wakati haya yote akiwa yanaendelea, Kamila akajirusha kwenye maji. Bidada haya maisha ameshamshinda, hivyo amona ni bora ajikate moto. Na baada ya miaka kadhaa kupita, maisha ya Amy yanaonekana tayari ameshabadilika. Bidada ana mtoto na huyo mtoto amempa jina Kamila. Sasa siku moja Amy aliporudi nyumbani akamkuta Sam akiongea na Bartek. Mwamba anasema amekuja hapa kwa ajili ya kununua farasi, kwa maana Bartek anauza farasi. Bartek yeye akaondoka na akamwacha Amy akiongea na Sam. Amy anamuuliza Sam amekuja hapa kufanya nini? Sam anasema kuna pati ambayo inatarajiwa kufanyika huko Dubai, hivyo Prince anamtaka Amy. Amy akalikata hili swala na hata akamfukuza Sam hapa nyumbani kwake. Sam akaondoka zake. Na baada ya siku kadhaa kupita, Mariana pamoja na Doroda wanakuja hapa nyumbani kwa Amy kwa maana wameshasikia dili ambalo Sam alimletea Amy, ila Amy amelikataa. Mariana anamwambia Amy alikubali hilo dili na yeye pamoja na mama yake watatafuta hao mabinti na kuwapeleka kwenye pati. Amy akalikataa hili swala, bidada haitaki tena hii biashara. Sasa Sam hakupenda kabisa kukataliwa na Amy. Mjomba akatuma video za utupu kwa Bartek ambaye ni mume wa Amy. Bartek akakasirika kinoma, kisha mjomba akaondoka na mtoto na Amy akabaki na uchungu mkubwa sana. Bidada akalikubali hilo dili la kwenda Dubai ili akapate kibunda, alafu yeye na mtoto wake wahamie huko Canada. Bidada akaungana na kina Mariana, alafu akatafuta mabinti wengine na kwenda kwenye pati huko Dubai. Lakini baada ya kufika Dubai, Amy akashangaa kinoma kwa maana Santino ameshaondoka na sasa Prince ndio yule mwamba ambaye alimpiga na chupa siku ile, na mjomba amemleta Amy hapa maksudi ili alipize kisasi. Amy akajaribisha kutoroka, ila bidada akakamatwa na kurudishwa kwenye pati, na humu wakafanya vitu vya ajabu sana. Na baada ya pati kuisha, Amy akarudi tena katika mji ambao alikuwa anaishi, huku bidada akakamatwa na mapolisi. Kumbe yule mchumba wa Camilo alikuwa anamfuatilia Amy, biashara ambayo anaifanya, na mjomba ameripoti polisi kwa Amy anawapiga mnada mabinti huko Warabuni. Doroda na yeye akakamatwa. Wale mabinti ambao walikuwa wanafanya biashara na Amy na wao wakaletwa hapa, ilikuwa kama mashahidi. Hawa mabinti wanasema walikuwa hawajui Amy anawapeleka wapi, na bidada aliwaforce kuingia kwenye hii biashara. Amy alipoulizwa kuhusu hili, bidada akasema alikuwa anasaidia hawa mabinti kuepukana na umaskini. Polisi akamuuliza Amy kama angependa mtoto wake na yeye asaidiwe kwa namna hiyo. Amy hakujibu kitu chochote. Bidada akahukumiwa kwenda jela miaka 14, na mtu pekee ambaye alikuwa anakuja kumwona Amy ni mama yake pekee. Amy anaomba msamaha kwa mama yake kwa vitu ambavyo alikuwa anavifanya. Mama huyo yeye alishakunjua roho kwa mtoto wake. Na baada ya miaka michache tu kupita, Amy akachiliwa huru kutokana na tabia njema ambayo ameionyesha gerezani. Bidada akarudi kwenye duka la mama yake. Hapa anauza magazeti. Amy ana majuto kinoma kutokana na vitu ambavyo alivifanya. Sasa hii ni true story kabisa ambayo inafanyika huko Dubai, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo ni kushukuru sana mda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndiye anazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.